Ninyi waandishi wa habari ni mashuhuda kwa namna ambavyo wananchi walivyojitokeza katika maeneo mbalimbali kumlaki Mheshimiwa mwenyekiti wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hakika Tabora ilikuwa ya kijani, lakini chama na serikali kwa pamoja wameshirikiana na wameonyesha ushirikiano wa dhati na hatimaye jambo limefanikiwa vizuri. Sisi Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa na Mheshimiwa mwenyekiti wetu Comrade Hassan Wakasuvi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa aliyoifanya katika mkoa wetu. Mmeona, ukiachilia mbali miradi na fedha nyingi ambazo alizozitoa katika mkoa wetu katika muda wote tangu amekuwa Mheshimiwa Rais kwa miaka hii miwili, lakini kwa kazi kubwa aliyoifanya juzi ya kuanza na uzinduzi wa miradi ya VETA ambayo imegharimu takriban bilioni 2 na kidogo. Mradi wa VETA ambao utasaidia wanafunzi kwa mwaka mmoja takriban ya wanafunzi 1000 kupata ujuzi katika VETA hiyo, na ni kazi kubwa sana inofanywa, na hakika itasaidia sana kuwapa ujuzi wanafunzi wetu na vijana wetu, na hivyo kuandaa kuingia katika soko la ajira. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kutuwekea jiwe la msingi katika shamba la uzalishaji wa mbegu za kisasa, shamba la Asa lililopo katika wilaya ya Nzega, shamba ambalo miundombinu yake ikikamilika litakuwa limegharimu takribani bilioni 6 na kidogo. Tunahitaji kupata mbegu za kisasa lakini zilizopitia katika zilizokuwa na ubora ambazo zitaongeza uzalishaji wa mazao mbalimbali. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo kubwa, na sisi watu wa Tabora tunasema tumeupokea kwa furaha kubwa mradi huu, kwani utaondoa changamoto hizo ambazo zilikuwa zinatugharimu. Kumekuwepo na nyakati mbalimbali ambazo wananchi wamekuwa wakilalamika kuwa wanauziwa mbegu feki, na hilo ndio lilikuwa azima au dhumuni la Mheshimiwa Rais kwa kuongeza haya mashamba darasa kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu za kisasa ili kuondoa hii kero. Sasa sisi watu wa Tabora, kwa kuwa shamba liko Tabora na sisi ni wakulima, tunaamini wanufaika wakubwa watakuwa ni wananchi wa mkoa wa Tabora. Ukamilikaji wa miundombinu hii ya shamba hili litahudumia hekta 400 ambayo ni sawa na hekari 1000 ambazo zitakuwepo katika shamba hili, kitu ambacho kitasaidia upatikanaji wa ajira kwa vijana wetu. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ametoa maelekezo hayo, na sisi Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu sio tu wakuu wa wilaya, lakini na wakuu wa mikoa na wakurugenzi, aidha madasi na watumishi mbalimbali katika mkoa wetu, lakini pia kwa makada wote na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, tunaendelea kufuatilia nyenendo za kila mmoja, na Chama cha Mapinduzi kikishirikiana na serikali kinaendelea kufuatilia taarifa za kila mmoja wetu katika kuona namna gani anatimiza majukumu yake na lengo lake na madhumuni yake ya utekelezaji wa hayo maelekezo, aidha usimamizi wa nafasi alionayo. Kwa sababu mtu huyu ambaye anayejiandaa kugombea kila muda anakuwa yuko busy. Leo utamsikia yuko Dar es Salaam, kesho utamsikia yuko wapi, na maeneo mbalimbali yanayopatikana katika mkoa wetu. Kwa kweli adhima ya Mheshimiwa Rais kuona miradi inatekelezeka, kero katika maeneo yetu, aidha katika jamii zetu zinaondoka, hazitaweza kuondoka. Kwa hiyo jambo hilo linaweza likasababisha tukashindwa kufikia malengo yetu. Tuseme kuwa hatutamuonea haya mtu yoyote. Hapa hatutazungumza ni nani kafanya nini kwa wakati gani, lakini Chama cha Mapinduzi na serikali kwa kushirikiana pamoja tunaendelea kufuatilia hayo, na tutamshauri Mheshimiwa Rais ambaye ndiye mwenye uteuzi wake juu ya hawa ambao yeye amewateua.